Mpasuko ndani ya chama tawala cha UDA unazidi kudhihirika kila uchao. Hii leo viongozi wa Kenya Kwanza eneo bunge la Kikuyu wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Kimani Ichung'wa wamekoleza moto.
Live in one Kenya, one nation, one people, under one flag and one coat of arms, under one President William Samoei Ruto. Ndio sisi tumesema we all come from villages, it is true. And that is why I came back to Gikambura today. This is the village where I was born. This is my village. I am a villager here. But I am a villager who is not a tribalist, and I will never be a tribalist. Hii kijiji ya Gikambura nikizaliwa na nikilelewa, tulikuwa tunajuana jirani na mwingine, because sisi wote tulikuwa watu wa mahali moja.
Viongozi hao wamemnyoshea kidole cha lawama naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuendeleza siasa za ukabila katika kile kinachodaiwa kama juhudi za kuunganisha viongozi wa eneo hilo.
Akilete mambo ya ukabila tumwambie hapana. Hata rais akilete mambo ya ukabila, President Ruto, we will tell him, Your Excellency, we are obedient, we love you, but we will not allow you to divide our people along the line. Even the speaker, even the opposition leader.
Usiwe una profile watu ya kusema kwamba hawa ni watu wangu, hii area ni ya watu wangu, na hawa watu wanazungumza lugha kama yako ambao wako Kisii. Ni nani yule atakuja kuzungumza on their behalf?
Katika hafla tofauti eneo la Umande katika eneo bunge la Laikipia Mashariki, mbunge wa eneo hilo Mwangi Kiunjuri alibainisha kuwa eneo la Mlima Kenya haliwezi kuwa ndilo linalopiga kelele juu ya kile kinachoendelea kote nchini, kana kwamba ni mahali pekee ambapo ushuru unatozwa.
Wameanza kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, na hata sio misingi ya kikabila peke yake. Hata hapa Mount Kenya region wameanza kugawanisha watu. Wanaanza kusema huyu ni wa Murang'a, huyu ni wa Embu, huyu sijui ni wa Kerugoya, na wakifika hata Laikipia tunaanza kugawanya watu. Huyu ni wa Tetu, huyu ni wa Mathira, huyu ni wa sijui wapi. Sasa hiyo siasa lazima Wakenya wakome, kwa sababu rais kazi yake tulimpatia, na kama wewe uko na malalamishi ya watu ya Mlima Kenya, uje utuelezee kama kiongozi malalamishi ni gani ya watu ya Mount Kenya.
Alibainisha kuwa rais alizuru Mlima Kenya kutafuta kura na ahadi zote alizotoa zinatekelezwa. Kiunjuri aliongeza kuwa vita vya ubabe wa Mlima Kenya havitakuwa jambo la kulazimishwa na wanaotafuta ubabe wanapaswa kuheshimu viongozi wote waliochaguliwa. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.